Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kukumbushana mara kwa mara katika kipindi hiki kigumu ambacho dunia nzima wanadamu wanakipitia kwa sasa. Janga hili kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukubwa wake, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhurumia, kwa sababu mwanadamu saa nyingine haoni kosa lake au haoni hali yake ilivyo mpaka ashtuliwe kidogo, atingishwe, kama kukumbushwa na kupigwa kofi la fahamu. Tumekuwa mbali na Mwenyezi Mungu, tumekuwa mbali na sheria zake, tumekuwa mbali na maamrisho yake, na tukajikurubisha na yale aliyotukataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta mitihani ili tuzinduke, ili tuamke kutoka kwenye usingizi mrefu, kutuambia kwamba haya ni madogo. Manake ni madogo vipi? Huu ni ugonjwa tu, ni kirusi ambacho hakionekaniwe, lakini angalia namna kilivyowatenganisha wanadamu. Hofu zimetujaa, subhanallah. Lau ingekuwa tumuogopa Mwenyezi Mungu hivi, basi sisi tungekuwa ni watu wema. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtihani mkubwa aliotupa kama kweli sisi ni waumini ni hili la kwamba imefikia sasa hatuwezi kwenda hata huko msikitini, mahali ambapo ndio tuweza kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada za kwa pamoja, kwamba huko kuwa pamoja pia ni hatari kwa maisha yenu. Hatujaona bado ndugu zangu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ataka sisi turudi kwake. Kwa hivyo hatuna njia ila kukumbushana tu. Hofu kubwa ambayo sasa hivi ipo kwa Waislamu, au labda tuifikiria, ni kule kwamba imetoka amri ya kufungwa misikiti, wala hatuna dhana ya kwamba wanaofanya hivyo eti ni kwa sababu wakusudia watu wawe mbali na Mungu, la, lakini ni kwa sababu ya kwamba gonjwa hili, moja katika sababu kuu za maambukizo au la kuenea ni watu kukutana kwa pamoja, kwamba ukienda msikitini, kati yenu mlio msikitini hajulikani nani mwenye maradhi. Huyu atasujudu kwa huyu, yule ataweka mkono alipowekwa yule, mtaambukizana. Huenda baba ukirudi nyumbani ukenda ukawaambukiza familia yako, na tukazidi kuueneza huu ugonjwa na virusi kama hivi. Kwa nia hiyo wakataka kufunga na misikiti kwa lengo la kwamba watu wasikutane. Lakini hofu tuko nayo. Kwanza tuna masikitiko makubwa, maana hilo ni jambo zito kukubali mtu mwenye imani yake, lakini hatuna budi kwamba hii ni amri imetoka kwa maslahi yetu, ikawa hatuna budi tukaifunga misikiti. Lakini mwajua hofu kubwa ni ipi? Hofu kubwa ni kwamba isije kwa kufunga misikiti ikaleta watu kuwa wavivu zaidi na ibada ya sala, ikawa sasa watu badala ya kuswali kwa wakati wake kama anavyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdal a'mali salatu fi waqtiha, amali bora ni mtu kuswali kwa wakati wake. Ikawa kuna baadhi yetu wataketi sasa, kwa kuwa hatuendi misikitini, basi watu wataketi waangalie vipindi, waangalie musalsalat, wafanye ya kufanya mpaka akishtukia time ya swala imekwisha. Je, huko itakuwa tumejikurubisha kwa Mungu au imetakuwa tumezidi kwenda mbali na Mungu? Jamani, ninajikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha nyinyi ndugu zangu, swala, swala, swala. Imefungwa ni misikiti, lakini haijafunga swala. Tumeambiwa tusende misikitini kwa maslahi yetu, lakini hatujaambiwa tususwali. Tuhuisheni swala za jamaa ndani ya majumba yetu, tuwafundisheni watoto wetu wamkumbuke Mwenyezi Mungu, tuhuisheni nyumba zetu na dhikrullah na kusoma Qur'ani, tufanyeni tauba kwa wingi ili Mwenyezi Mungu atuondoshe janga hili na tuweze kurudi misikitini kama tulivyokuwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na kila mmoja amkumbushe mwenzake. Ndani ya nyumba, baba we ni masuli, ikifika time ya swala amrisha familia yako wote mje mswali kwa pamoja. Iwe ni fursa hii hata kuhuisha jamaa ndani ya nyumba moja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.